Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah ala al-iman, alhamdulillahi ala al-islam, alhamdulillahi ala al-ihsani, alhamdulillahi ala al-imtinani, alhamdulillahi ala al-Qur'ani, alhamdulillah alladhi manna alaina bisayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-karim Muhammad wa ala alihi washabihi wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy hafidhahullah, nikwambie tu kwamba leo nina furaha kubwa kukutana naye katika kipindi hichi kizuri kabisa, ikiwa ni sehemu ya kimbilio, na akaunti hii kwa hakika imekuwa ni sehemu kabisa ya kimbilio la Waislamu wengi ambao wanavyoona, kila anayeona kitu ambacho hakiendi sawa kinacholeta shida na kubabaisha Waislamu imani zao, basi hukileta hapa moja kwa moja kwa kuamini kwamba kinaweza kushughulikiwa. Ndio mahala pekee ambapo kitu hicho au jambo hilo litaweza kushughulikiwa kabisa. Kama mlivyoona kwamba katikati hapa alizuka kijana mmoja, huyu kafiri ambaye anaitwa Meshak alizuka, na baada ya kuzuka walizuka kadhaa kabla yake, lakini wakatulizwa na hali ikawa shwari. Katikati baada ya kuona kidogo mwenzake yule hali imepoa, kazuka na yeye akaleta ya kuleta, naye yupo katika hali ya kutulizwa. Dakika za mwisho zimebakia naye amalizike. Sasa kabla hajamalizika anainuka tena mwingine. Kwa leo tutasema na nyinyi katika jambo moja ambalo ni zuri sana, ambalo naamini mtaweza mkabaini kitu kikubwa sana. Ninaye hapa Mwalimu Saidina Yusufu Diwan Alghazaliy hafidhahullah, moja kati ya wanawazuoni wakubwa ambayo kimsingi tunastafidi kutoka kwake fununi mbalimbali, fani mbalimbali, maalumati mbalimbali. Wallahi na wewe nikwambie, kaa tayari leo insha Allahu taala utaendelea kupata faida kwa muda mfupi sana. Tutumie muda wako mfupi kabisa, na tutakuomba kwamba hii clip ya leo jitahidi sana, kama wewe kweli unataka upate pointi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pointi kadhaa, basi chukua hizi pointi za thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya intishar, kuieneza hii, yani hii clip isambaze kwa nguvu kabisa kwenye magrupu, kwenye sehemu yote ile ambayo unahisi kwamba watu wataweza wakaipata kwa mtu mmoja mmoja au magrupu. Fanya hivyo ili iwafikie Waislamu wengi sana. Wallahi Allah atakulipa kwa sababu madala ala khairi kafailihi. Twende pamoja nami nikamsalimie mwalimu, kisha tukuwekee nini kiko mbele yetu kwa muda mchache sana, tuseme nawe katika wakati huu insha Allah taala. Saidina Yusufu Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban akhi alkarim, mpenzi mtazamaji, ninaye mwalimu kama ambavyo umeona ndo tayari ametusalimia hapa, nimemsalimia na ameitikia salamu. Nataka nimpe nafasi ya kutoa shukrani kwa Allah, kisha baadaye tuendelee na pointi yetu hii nzuri ambayo iko mbele yetu inshallah. Karibu sana.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi qala yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kushukuru sana al-akhi Sheikh Sabasi Bwel Kubra kwa mara nyingine tena kwa kuwa tumekutana na tunataka kuadilisha umma juu ya jambo ambalo inawezekana wengi wakawa hawajui nini kilicho nyuma ya carpet biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sayyid. Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji, leo tunakupa kitu kilichoko chini ya kapeti. Kuna nini?
Tayib.
Unaweza kuona kapeti limetandikwa juu, unaona kitu kizuri, muonekano mzuri wa kapeti, kumbe chini pana uchafu, na ule uchafu unatakiwa lazima tutoe, na mfahamu kwamba hapa pako salama. Sura unaiona ni magugu haya, lakini chini kuna shida. Tukwambieni kwamba Kuna wimbi ambalo limezuka na mnafahamu Waislamu linawapa shida sana. Waislamu kaeni tayari kusikiliza taarifa hii. Kuna wimbi kubwa ambalo limezuka linalojinasibu kwamba wao walikuwa Waislamu na wamesoma dini ya Kiislamu, kisha baadaye wakaacha dini hiyo baada ya kuona ubaya au matendo mabaya ya Uislamu, na wakamkiri Yesu Kristo kwamba wakaachana na Uislamu na kwenda katika dini hii ya Kikristo, kitu kama hicho, kama wanavyodai wao. Katika hali kama hii, Waislamu wengi wamekuwa wanababaishwa na wengine wanababaika kwamba hii inakuwaje, mbona kama hawa ni kweli walikuwa Waislamu kweli au vipi? Na wengine wanaumia kabisa, Waislamu wanapata shida kwamba mbona inakuwa hivi, mtu anapata ghadhabu, nifanyeje? Lakini nikwambie leo tutakupa majawabu kilichoko chini ya pazia ni kitu gani ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini watafahamu. Nataka Sheikh Yusuf Diwani atakuanzia hapo kukuonyesha kwamba asili ya huu mkurupuko, Sheikh, asili ya huu mkurupuko wa hawa watu wanaojidai kwamba walikuwa Waislamu sasa wameritadi, wameacha dini baada ya kuona mabaya. Sasa tujue resource, aslul masala ni nini, chanzo cha mkurupuko huu ambao tunauona wa hawa watu ambao tayari wanafanya hili jambo.
Sahihi.
Wewe unatuambia asili yake nini na chanzo chake hasa ni vipi, imekuwaje?
Kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Sabasi al-Kubra.
Naam.
Hili ni swali muhimu sana.
Naam.
Na katika swali hili naamini sasa hata Waislamu wengi sasa watakwenda kufunguka akili zao na kwenda kufunguka masikio yao.
Naam, naam.
Na hili jambo ni jambo maalum.
Naam.
Mnamo mwaka 2005 Kuna watu walikuja pale katika ardhi ya Kigoma ambao ni Wakristo hawa.
Naam. Naam.
Na watu hao alikuwemo ndani yao mtu mmoja anaitwa Simba Ulanga.
Naam.
Ambaye huyu Simba Ulanga yeye ni mmoja katika wale watu ambao wanaofanya mihadhara upande wa Kikristo na kuchallenge sana katika masala ya Qur'ani na mfano wa hayo.
Naam.
Lakini mara kadhaa Simba Ulanga amekuwa akikutana na kina babu Sheikh Mazinge, amekuwa akianguka kihoja.
Naam.
Kwa maana hoja zinapokuja anafeli sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa sasa ikawa inaonekana kabisa wao wakasema kutokana na hali halisi namna ilivyo, hatuwezi kusimama vizuri kihoja tunapokutana na Waislamu kwa sababu wao wameusoma vizuri Uislamu wao, lakini kadhalika wamesoma vizuri kitabu cha Biblia.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo wakawa katika mazingira kama haya. Kwa moja katika kitu ambacho walichokusudia, waliamua sasa kutengeneza semina maalum.
Naam.
Mnamo mwaka 2005 ilikuwa ni mwezi wa 7.
Naam.
Kwa hiyo wakakutana katika kanisa linalopatikana pale Ujiji, Ujiji, Kigoma Ujiji, hasa haya maeneo ya Buzebazeba pale.
Naam. Naam. Naam, naam.
Wakakutana katika kanisa lile, takriban walikuwa wanafika watu 80 na kidogo hivi.
Naam, naam.
Na agenda ambazo walizokuwa wanazungumza, walizungumzia katika hali ifuatayo. Hapa sasa ndio nataka nijaribu kuwazindua watu waweze kulifahamu hili katika ufasaha wa hali ya juu.
Naam. Naam, naam.
Wakasema ya kwamba kusimama kihoja dhidi ya kubainisha ukweli wa dini ya Kikristo, ukasimama kihoja na Waislamu katika suala hili, Waislamu wana hoja nzuri sana na ambazo bila shaka tumeona mara nyingi tukifanya mijadala nao, wao huwa wanachukua watu kutoka kwetu, kwa maana kutoka kwa Wakristo, na wanajiunga katika dini ya Kiislamu kwa sababu wao wana hoja nzuri mno ambazo zinaingia akilini katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Taban.
Kwa hiyo wakaona tufanye nini? Kikakaliwa kikao, ikaonekana kinachotakiwa ni sisi kuandaa mazingira ya kuonyesha kwamba Uislamu ni dini inayotokana na mashetani na uchawi. Lakini hili tutalifanyaje? Wakasema katika jambo ambalo tunalotakiwa kulifanya ni sisi kutengeneza historia zinazoonyesha kwamba tunatengeneza watu ambao itakaosemekana walikuwa Waislamu na wamesoma Uislamu, alafu kisha wameachana na huo Uislamu na waanze kusimulia maovu na mabaya ambayo inasemekana kwamba hayo yalikuwa yanafundishwa katika Uislamu. Takriban watu 80 wamekaa katika mazingira kama hayo.
Subhanallah.
Kwa hiyo kila mmoja katika wale ambao walokaa katika kikao kile alipewa jukumu La kutengeneza uongo unaofananishwa na ukweli ambao kwa mtu wa hali ya kawaida mwenye akili ndogo atahisi kama ndio ukweli wenyewe, lakini mtu mwenye akili nyingi ataona hapa kuna zuga katika mazingira kama hayo.
Hakika.
Na target yao ni kutarget kwa wale watu ambao ufahamu na uelewa wao uko chini, ni mdogo katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo wakafanya kikao, wakakubaliana kwa maana uundwe uongo ambao unaokaribiana na ukweli kwa mtu asipokuwa makini, ili uongo ule uanze kuenezwa, na baada ya hapo mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa vizuri.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo miongoni mwao walikuwemo katika kikao hicho, alikuwepo huyu anajiita Meshak Salum. Alikuwepo mtu mmoja anajiita yeye amiri. Angalia sasa cha ajabu, anajiita yeye ni nani? Amiri. Kwa maana mimi nilikuwa na cheo cha amiri. Hivi ukisikia cheo cha amiri, amiri ni cheo gani katika Uislamu? Kwa hiyo utaona kabisa kama kuna vitu vya kuungaunga hivi.
Na mwingine akazuka yule wa Afrika Mashariki
Mwingine akazuka kwamba ni Sheikh wa Afrika Mashariki, yeye anajiita kwamba alikuwa anaitwa Hussein Mubarak, wakati sisi tunamjua jamaa anaitwa Nyandwi na hajawahi kuwa Muislamu, isipokuwa yule jamaa aliwahi kupata tenda ya kwenda kufanya kazi katika nchi ya Saudia, na kazi aliyokwenda kufanya alikuwa ni shamba boy.
na kati wote. Fanya kazi.
Sasa ukikaa sehemu kwa muda mrefu, lugha za watu wa pale unazijua, yani kama kichwa chako ni chepesi unafahamu zile lugha.
Yaani ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani, kwa faida ya mpenzi mtazamaji, ni kama vile ambavyo mimi naweza kuzungumza Kireno.
Naam. Sahihi.
Nazungumza Kireno lakini sio Mreno, na kwa sababu nimekaa na watu wanaozungumza Kireno na mimi nikazungumza.
Sahihi kabisa. Kireno sahihi kabisa.
Kwa hivyo huyu alivyokuwa shamba boy kule na lugha iliyozungumzwa kule ni Kiarabu.
Sahihi.
Ukiwa na kichwa chepesi unaweza kupata nafasi.
Naam. Unaweza ukanasa.
Naam.
Sahihi. Sasa akapata vimaneno viwili vitatu, ingawa havifanyi vizuri pia hivyo vimaneno vyenyewe namna ya kuvisema, akaanza kudanganya umma yeye alikuwa Muislamu. Sasa ile kabineti namna ilivyoelezwa kwamba ukitaka uonyeshe kwamba kweli mimi nilikuwa Muislamu, lazima ujitahidi upate vimaneno viwili vitatu vya Kiarabu ambao vimaneno hivyo ukivitaja utakuwa na wepesi wa kudanganya umma ya kwamba kweli huyu alikuwa ni Muislamu. Mbona anavitajataja vimaneno maneno ambavyo vinavyofananishwa na yale maneno ambayo wanayotaja Waislamu.
Waislamu.
Kwa hiyo hii ni semina maalum ambayo ilikaa mnamo mwaka 2005 ikiwa na watu zaidi ya 80 wakipewa semina hiyo watawanyike katika mazingira kama haya. Kweli baada ya hapo sasa ilipofika mwaka 2010 kwenda 2015 akaibuka mtu mmoja ambaye akijiita yeye anaitwa Hussein Mubaraka. Na yeye anasema alisoma chuo kimoja na Osama bin Laden. Anasema kadhalika wakati ana graduate, yani anapata kile cheti chake, alipewa cheti akiwa na jini, lakini akiwepo Yasir Arafati, lakini kadhalika akiwepo Muammar Gaddafi, lakini kadhalika akiwepo Saddam Hussein.
Kadhab.
Hawa ndio wanamkabidhi cheti. Bahati mbaya maskini, wakati anatengeneza uongo huu anasahau kabisa Saddam Hussein na pamoja anasema pamoja na Ayatullah Khomeini, anasahau kama Saddam Hussein na Khomeini hawawezi kukaa pamoja, eti wako pamoja wanampa cheti yeye.
Allahu Akbar. Atala Khomeini. Hawezi kukaa pamoja hata siku moja.
Si unaona hatari hiyo jinsi inavyokuwa?
Khomeini na Saddam Hussein wakae pamoja.
Wakae pamoja wakati hawa walikuwa ni maadui wakubwa. Hiki ni kitu kituko, kwa sababu ni mtu tu ambaye alikuwa hajui katika vitu vya namna hii. Kwa hiyo akaibuka huyu mtu. Baada ya kuibuka, alianza kwanza kuibukia katika makanisa ambayo yanapatikana katika nchi ya Rwanda. Baadaye akaja akaibukia katika kanisa la Gwajima. Na sisi tukamtengeneza vizuri tu, akapotea. Baada ya kupotea kwake, sasa kumbuka kuna cheni ya watu 80, na hao mnaowaona kwa sasa sio hao peke yao. Watakuja wengi sana, lakini fahamuni ni semina maalum iliyokaliwa na kila mmoja akaelezwa kwamba atengeneze uongo unaofanana na kweli kwa namna yake. Na ndio maana ukiwaona wote hawa utakuta connection yao inakwenda katika sehemu moja,
Madai yao yote ni ya aina moja.
yote yanakwenda ya aina moja, kwamba mimi nilikuwa kule nilisoma Uislamu, baada ya kusoma Uislamu nilifundishwa majini, namna ya kumiliki majini, namna ya kufanya uchawi.
Naam.
Baada ya kufanya uchawi, baadaye akaja Yesu akaniokoa. Wote utaona mwelekeo wao na mrengo wao ni mmoja katika mazingira kama haya.
Ni mmoja.
Ni semina ndivyo ilivyoelekeza, lazima wafanye katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu Waislamu, Na hata wale ambao wanatufuatilia hata kama si Waislamu, fahamuni kabisa yote mnaona yo, mtu anasema hii ni shuhuda. Fahamuni kabisa ni shuhuda za uongo na ni semina maalumu iliyotengenezwa mnamo mwaka 2005 katika kanisa linalopatikana pale Kigoma Ujiji, maeneo ya Buzebazeba. Ndio ilikikaliwa hicho kikao na kikatoa taswira hiyo, na kuanzia hapo watu wakaanza kuondoka kwamba tunafanyaje sasa tupate vimaneno viwili vitatu katika maneno ambayo yanayosadikika labda ni maneno ya Kiarabu kisha au aya, kisha baada ya hapo sasa tuingie kazini tuseme sisi tulikuwa Wakristo.
Naam.
Mfano nimetoa tulikuwa Waislamu.
Tulikuwa Waislamu.
Mfano tumetoa kwa huyu mtu anaitwa Nyandwi. Yeye hajawahi kuwa Muislamu hata siku moja. Lakini yeye anakuambia alikuwa anaitwa Hussein. Na ndio tunaona haya kwa Meshaki. Meshaki anajisema yeye alikuwa anaitwa Hussein. Unaona kazi hiyo? Vile vile. Kwa hiyo unakuta kuna vitu fulani. Yaani huyu Hussein yule Hussein.
Na mimi niseme tu mpenzi mtazamaji, bila shaka tunakuzindua hasa Waislamu ambao mnapata shida, zindukeni kwamba hii ni mission, ni mpango maalum ambao ulipangwa kama ilivyo, kwa sababu tunazungumza sisi hapa ni watu wa Kigoma. Kwa hao wanaozuka wote wanajinasibu kutoka wapi?
Sahihi.
Kigoma. Na hii ni kwa sababu mission hii ilivyopangwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizothibitishwa ni kwamba targeting ni mikoa kadhaa ya huu mpango kazi, ni mkoa ya Kigoma, Tanga. Na maana mtaona zamani kuna mtu alikurupuka pia Tanga, ajiita Umar, naona Tanga, Tabora, Mtwara, Lindi, Bagamoyo na sehemu za Dar es Salaam. Ni mikoa ambayo iko on target katika mambo haya. Kwa hiyo watazuka watu mfano wa hawa kina Meshaki, watazuka wengi katika baadhi ya mikoa hiyo, kwa sababu ile program ya kazi ndiyo inaanza kutoa yale matunda, ipo katika utekelezaji. Kwa hiyo ukiona hali kama hii, tuliza nafsi yako na upuuze kitu kama hicho hapo. Na sio tu hiyo, agenda zilikuwepo kadhaa, lakini tutakwambia, tunakuibia siri, na hizi ni habari za ndani pale Ujiji ambazo zimethibiti. Naona ndani ya kikao hicho ya semina hiyo pia kuna jambo lingine ambalo liloongelewa la ziada, hii nakupa leo, ambayo inawezekana ulikuwa ufahamu. Katika maelezo ya kikao hicho palitengenezwa fikra ya kusema katika mikoa hii mingi ni ngumu sana kumrtadisha mtoto wa Kiislamu ambaye aliyoshiba dini, ni ngumu kumfanya awe Mkristo, itakuwa ngumu sana. Cha kufanya nini? Pakatengenezwa agenda kwamba wazalishwe. Kwa hiyo kuna fungu maalum likaandaliwa na viongozi wakuu wa kanisa hiyo, wakaandaa fungu maalum kwamba vijana watongoze sana watoto wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu watongozwe sana na wakina Alfonsi, kina Peter, kina John, Filipo, hawa watongoze sana kina Fatima, kina Aisha.
Wa Kiislamu. Filipo.
Mpango maalum ukaja. Sasa vijana hawa mabinti leo unafahamu jinsi ilivyo, binti anaonekana basi ana kidogo kwao kuna misingi ya dini, utaona kijana anamfuatilia na wako radhi kuhonga sana, tena wanahonga kweli kweli kwa target ya mikoa hiyo ambayo nilikwambia. Hii ni mpango kazi maalum, sio tu wa kuzuka hawa wajifahamu kwamba walikuwa Waislamu baadaye wakaona ubaya wa Uislamu, bali kuna mpango mwingine ambao ulikuwepo ndani ya semina hiyo.
Hiyo sahihi kabisa.
Miongoni mwa mpango ndio huu tunakwambia kwamba mabinti wa Kiislamu watongozwe, na baada ya kutongozwa tena wahongwe pesa nzuri, na baada ya hapo haraka jitihada ziwe ni kuwatia mimba, ili baadaye azaliwe mtoto ambaye atapewa jina labda la Alfonsi au nani.
Tiwe mimba.
Haya ni mambo ambayo ni mikakati ambayo iliyofanyika. Kama ulikuwa huna, nakupa hiyo pia. Madada zetu kaeni tayari na mjue kabisa kwamba mambo ambayo yapo katika system ni hayo, mipango hii inafanyika. Waislamu tuwe makini sana. Kwa hivyo mkiona kina Meshaki na wengineo wanakurupuka, nimeona mtu mmoja amekurupuka, naanza kusema ni jahili mmoja, na nitakwambia kitu kimoja.
Murakkab.
Kuna moja ya maneno ambayo nataka niyaseme hapa, alafu tuyafanyie kazi hapa kwa ufupi tu, Sheikh Yusuf Diwani, ili pia nikupe nafasi uendelee kudadavua majambo hapa.
Sahihi. Sahihi.
Nasema idha nataqa safihu bikulli qubhin akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safaha wa azidu au faazidu hulman kaudin zadahu ihraq tiba.
Naam. Mujiban safahatan hulman zadahu al-ihraqu tiban.
Haya maneno nataka nishare na wewe kwa wakati huu. Nasema idha nataqa safihu bikulli qubhi, mtu mjinga mjinga na mpuzi mpuzi, ambaye kwa wakati mwingine kusema kwamba asiyejielewa, Akizungumza upuuzi wake, akanazungumza mambo ya kipuuzi. Mfano hawa ambao wanaozungumza, kumradhi, natumia lugha hii kwa sababu tayari mifumo inayotumiwa ni ya kipuuzi, kwa lazima tuzungumze hivyo. Sasa safihu ni mtu mpuuzi ambaye akizungumza ule upuuzi wake, kwa sababu hao wote ambao wanaotengeneza haya mambo wakihisi kwamba ni agenda sahihi, huu tunasema sisi ni upuuzi.
Upuuzi kabisa.
Sasa akizungumza mtu upuuzi kama huu, na yeye nanukua ya maneno, si maneno yangu, sisi kama baadaye anatukana anafanya, nanukua haya maneno, mimi situkani, nanukua haya maneno kwa huyu mwanazuoni mkubwa Imamu Shafi'i alivyozungumza, idha nataqa safihu, akizungumza mtu mpuuzi habari, mfano akazungumza mambo ya ovyo, mambo ambaye akatoa makashfa, kukashifu dini kama wanaofanya wakina Meshaki, basi asema fa akrahu basi jambo kubwa fa akrahu an akuna lahu mujiban, basi ni kitu ambacho anasema ni vyema ukaacha kumjibu, ukakaa kimya, na ndivyo ambavyo tulikuwa tukifanya tokea zamani.
Al-Imam Shafi'i mujiban
Lakini katika haja ya kuwapuuza hawa watu, tukaja kuona yako yanayostahiki kupuuzwa na yako yasiyostahiki kupuuzwa.
kupuuzwa. Sahih,
Wako ambao tumesikia mengi, tumeyaona mengi kwa baadhi ya watu ambao tukaona athari zao ni ndogo sana. Lakini kwa mfumo huu ambao walikuja nao hawa kina Meshaki na wengineo kupitia hii programu hii ya semina hii, yako mambo ambayo kuyaacha yakapuuzwa ni hatari sana katika umma wa Kiislamu. Ni hatari sana, lazima washughulikiwe kikamilifu.
sahih.
Lakini kubwa ni kwambie, unapo una uongo dhidi ya Uislamu, unapoandaa jambo dhidi ya kusemea uongo, kuchafua Uislamu ili wewe uonekane ni mkweli, ndugu yangu, utafeli tu, kwa sababu ulivyo Uislamu ni kaudi zadahu ihraqu tiba.
Ihraqu tiban.
Kila unapozidi wewe kuchoma udi, basi usidhani unaukomoa. Vile unavyochoma udi ndio unaupa umaarufu, yani unazidi kufahamika zaidi, kuwa na harufu nzuri zaidi.
Sahih, kupata harufu nzuri.
Na mtu mmoja akasema kama pasingekuwepo na uadui baina ya moto na udi, basi udi usingepata umaarufu.
Moto na udi. Sahih,
Manake unapouchoma udi, wewe unakuwa unaunguza ule udi. Kile unapounguza ule udi, basi ndivyo unaupa umashuhuri, watu wazidi kuupenda.
na kuutafuta pia.
Se udi gani huu?
Sahih,
Udi unapatikana wapi huu? Udi maana anasikia ile harufu nzuri. Kwa kila watu wanavyochafua Uislamu, wanavyofikiria kwamba wanaweza kuchafua Uislamu, wewe ni mtoto mdogo sana. Mfano Meshaki na mwingineo na mwingineo ni watu wadogo sana.
na wanasemina wote hao.
Na wanasemina wote 80 hao ni watu wadogo mno, hawataweza kuchafua Uislamu. Na kuache katika faida ifuatayo, mtafahamu kuna kipindi palichorwa katuni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam,
Baada ya kuchorwa katuni Mtume, dunia nzima watu walihamaki na hasira, lakini pia na mpaka baadhi ya balozi ziliweza kushughulikiwa. Naona katika hali kama hii watu walikuja juu, na ikawa ni sababu ya yule aliyofanya vile, ye alihisi kabisa kwamba amefanya vile kwa sababu ya kumchafua na kumkebehi, kumdhihaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu kwa ujumla.
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini cha ajabu, baada ya kufanya vile, ndugu zangu, wazungu chungu nzima ndivyo waliweza kuslimu, kwa sababu watu wengi waliangalia ile attention ya nchi mbalimbali, wanapata taharuki, watu wameghadhabika. Wazungu wakafuatilia huyu Muhammad, who is Muhammad? Muhammad ni nani?
Ni nani? Sahih,
Kwa nini watu wengi wanapata taharuki kwa ajili yake? Wakamfuatilia Mtume kumsoma. Kila walomsoma Mtume mwishowe walitamka shahada, kwa sababu waliyajua mazuri na wakasema tunayoambiwa kumbe ni uongo, Muhammad ni mtu sahihi na kweli dini ya kweli ni Uislamu.
shahada. Sahih,
Walitamka shahada, kama ambavyo zoezi hili la Meshaki tokea limeanza mpaka hii leo, Sheikh Yusuf Diwan alivyokuwa akitoa uongo wake na kurekebisha, tayari tumeshapata watu ambao wameamua kusilimu kwa hiari yao baada ya kufuatilia yale mambo. Watu 15 wameweza kuingia katika Uislamu, alhamdulillah, wameingia katika Uislamu kupitia maandiko, kupitia ufafanuzi, uchambuzi ambao Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah ameweza kuufanya.
alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hivyo tunasema kwamba haya ambayo yanazungumzwa haya, fahamuni kabisa Waislamu kwamba ni mpango kazi wa semina Upo kazini. Kwa mtaona haya mikoa mingine, Tanga, mtaona Tabora, mtayasikia haya Lindi, mtayasikia haya Mtwara, mtayasikia Bagamoyo, yanakuja sababu ndio mikoa ambayo iliyotagetiwa katika hali kama.
Na mengine mengi, Tabora, Mtwara, tagetiwa sahihi.
Mwingine anaweza akaja alifahamu pia kutoka Zanzibar, kwa sababu mambo haya yapo kwenye target hiyo. Mpenzi mtazamaji wangu, naam.
Al-Akhi Sheikh Sabasi al-Kubra, hapo hapo mimi nitaka nipigilie msumari na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun.
Yalla. Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yuriduna an yutfi'u nura Allah. Kuna watu ambao namna walivyo wanatengeneza semina ambazo ndani ya semina hizo ni kutengeneza stori za uongo. Lengo lao eti wanataka waizime nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biafwahihim, kwa kutumia midomo yao na zile storia wanazitengeneza za uongo katika hali ya namna hiyo. Sikiliza nini kinachotokea. Allah anasema wayaballahu illa an yutimma nurahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa kabisa tendo la watu kuweza kuizima nuru ya dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitimiza vema nuru yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kariha alkafirun, hata kama makafiri wanaotengeneza historia chafu katika kusemea Uislamu watachukia, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala nuru ya dini yake itaendelea kutimia katika hali ya namna hiyo.
Allah. Naam.
Ukimsoma mmoja katika ulama, ukienda kusoma katika At-Tafsiru al-Muyassar, Ibn al-Arabi anasema yuridu al-kuffaru bitakdhibihim an yubtilu dina al-Islam, wanataka makafiri kwa kutengeneza kwao uongo, lengo lao eti wanataka waudhoofu au waidhoofu dini tukufu ya Uislamu, wayubtilu hujaja Allahi wa barahina, lakini kadhalika na wanataka eti kwa kutengeneza kwao uongo, eti wanataka wavuruge zile hoja na dalili zilizokuwa katika Uislamu ala tauhidihi, ya tauhidi ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tauhidi ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wa ya'ba Allahu illa an yutimma dinahu wa yadhhara, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake ni kuitimiza dini yake na kuifanya iwe dhahiri duniani, yani itambulike dunia nzima katika mazingira kama haya.
Taban.
Leo Ulaya inatabiriwa mpaka ufike mwaka 2050 inawezekana watu Ulaya nzima ikawa tayari imekuwa katika Uislamu katika mazingira kama haya. Wayali kalimatahu walau kariha dhalika aljahidun, wayuli kalimatahu, lakini kadhalika vile vile na litapaa neno la Uislamu, litazidi kuwa juu, Uislamu utazidi kuwa juu, hata kama wanaopinga Uislamu na kutengeneza uongo wataendelea kuchukia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo la msingi tu ndugu yangu, wewe ambaye uliopewa semina hiyo ukapewa fungu ya kwamba tengeneza uongo ambao unaweza kufanana na ukweli katika mazingira kama hayo, ukahisi unaweza ukaudondosha na kuporomosha Uislamu, ndugu yangu umefeli. Ndio kwanza Uislamu unazidi kupaa na mambo yatazidi kuwa katika hali za aina kadha.
Wajisumbua bure.
Kwa hiyo jambo la msingi al-akh Sheikh Sabasi wal Kubra ni kwamba tunajaribu kuziweka kueleza wazi watu wajue kabisa kwamba huu ni mpango kazi na ni semina ambayo iliyoelezwa, kwa maana watu wakapeana semina, tunaanzaje anzaje, kila mmoja akapewa tenda kwa wakati wake.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Wewe tengeneza uongo wa aina fulani, wewe tengeneza uongo wa aina fulani. Na huu uongo sio kwamba anatengeneza mtu anakaa nao, unatengenezwa alafu inakutana cabinet. Ikishakutana ile cabinet, mtu unaanza kusimulia sasa ile historia yako uliyotengeneza script, unaanza kusimulia bana, mimi nitaanzia hapa, nitakwenda hapa, nitakwenda, wanakuongezea hapa, ungefanya hivi hapa ingekuwa vizuri zaidi.
Script hiyo.
Ndio maana ukimwona anayepita hapo, anayekuja anaanza kusimulia 1 2 3, yani kwa vituo maalum. Ni kwa sababu tayari watu washatengeneza zile story. Angalia kuanzia mwaka 2005 watu wameanza kuibuka mwaka 2015 ndio wameanza kuibuka. Maana yake ni siku nyingi sana watu wamekaa wanakariri kariri na kurudia rudia mambo katika mazingira kama haya, mpaka leo tunawaona katika chaneli hiyo ambayo unaiona, ambayo kazi yao ni kueleza mambo ya namna hiyo.
Na hapa katika mazingira kama haya pia mimi ningependa niwatanabaishe pia ndugu zangu. Zipo baadhi ya channel usipokuwa makini unaweza ukahisi labda ni channel ya kawaida, lakini kumbe ni channel ambayo lengo lake ni kupromoti Ukristo. Ndio maana utaona katika baadhi ya channel, nasema hivyo kwa maana anakuja mtu anajifanya anatoa ushuhuda kwamba alikuwa Muislamu. Na akishafanya huo ushuhuda kwamba alikuwa Muislamu, mwisho anatokewa na Yesu kama anavyodai yeye mwenyewe, wakati mwenyewe anajua sasa kama ni uongo na ni maneno ya semina ndio yanayofatishwa katika mazingira kama haya. Kisha baada ya kwamba yeye alikuwa Muislamu na akatoa ushuhuda ambapo ndani ya Uislamu haupo kabisa katika vitu vya namna hiyo, hapa atapongezwa na kuonekana kafanya kitu cha kweli. Akija Muislamu katika chaneli hiyo hiyo akasema hiki sicho kweli, utaona watu wanaanza kulalamika ndani ya chaneli hiyo hiyo. Sasa hii chaneli imekuwa ya kidini. Unaona kazi hiyo?
Ila yale mwanzo sio dini.
Sio tatizo.
Yule ambaye ni Mkristo akisema kwamba alikuwa Muislamu, akajiwa, akafahamu kuna uchawi na nini, kwa akajua na Yesu, yule inakuwa sio dini pale.
Sio tatizo. Kwamba akafundishwa majini, kuna mashehe kazi yao na sio dini.
Ila ikija mtu Muislamu shekhe akasema hapana, hii si kweli, kweli ni hivi ni hivi ni hivi, tayari inakuwa channel ya kidini.
Sio hivi, ni tari ya dini.
Sasa ndio moja kwa moja mambo tuyaangalie kwa kina sana.
Ni hatari sana.
Mpenzi mtazamaji wangu, bila shaka hii ilikuwa ni tanbihi. Nasema hii ni tanbihi, ni uzinduo. Tunakuzindua wewe mpenzi msikilizaji, uwe makini katika hili jambo. Lakini pia katika maneno yangu huwa nasema kila wakati na nitasema tena kwamba watu kama hawa ambao wanakuwa wanafanya hizi kazi zao, wanapokuwa wana njaa au wamepanga mambo yao kwa lengo la kuja kuzungumza machafu na kuzungumza uongo, kusemea dini ya wengine, bila shaka hawa ni watu ambao naweza kusema ni wavunjifu wa amani mara moja. Ni watu ambao wanaviashiria vyote vya uvunjifu wa amani mara moja, kwa sababu wanatengeneza matabaka ya chuki kwa Watanzania waliokuwa pamoja, Watanzania ambao walikuwa wakiishi katika hali iliyokuwa bora. Maneno ambayo wanayoyatengeneza na hii semina hii na kazi inayoendelea, wafahamu kwamba baadaye tusitafutane ubaya, watu waanze kusema oh, imekuwaje mashehe. Fahamini kwamba hawa wanaofanya haya mambo wanatengeneza shida tayari, wanatengeneza shida. Mwanzo wa hii ni kutengeneza chuki kwa mtu, kwa sababu utapofika sehemu ukaunda uongo wako, alafu ule uongo ukausemea, ukaisemea dini ya mwingine kwamba ndivyo ilivyokuwa hivyo, ndivyo hivyo ilivyo, basi fahamu kwamba na yeye atakuja naye atakujibu katika hicho. Akujibu maana yake tayari hapo kuna hali ya sintofahamu.
Shekhe, sisi tunajua mambo mengi sana ambayo yanatokana na Ukristo, na tukisema tuyazungumze patazuka balaa.
Naam. Naam. Naam.
Tunayajua kabisa, na tukisema tuyazungumze patazuka balaa, ingawa sisi tutazungumza haki ilivyo ndani ya huo Ukristo, na hawa wao wanazungumza uongo wanaotengenezea Uislamu, lakini tunajua tukizungumza hiyo haki patazuka balaa katika mazingira kama haya.
Naam. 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 Naam, naam. Naam. Na ndio maana mwisho wa siku naona bana, hii hali midhali hakuna sababu ya msingi, tunaiacha kuyazungumza hayo, watu waendelea. Leo hii kuna baadhi ya kanisa namaliza hapo, kuna baadhi ya kanisa kabisa limeonekana na liko wazi, na kama hujapata klipu sema tufuate kwa nani tutakutumia.
Sahihi.
Mchungaji kabisa wa kanisa anaendesha ibada, alafu ibada yenyewe inafanya udhalilishaji wa wanawake ambao nashangaa sijui hizi taasisi ambazo asasi zinazosimamia masuala haya ya haki za kina mama, haki za wanawake ziko wapi?
Wa wanawake
Mchungaji kabisa mwanaume anaendesha ibada kanisani, ibada ya kichungaji, alafu katika mfumo wa ibada yake anasema kabisa kwamba mafundisho ya Bwana Yesu moja kwa moja ni pamoja na kuwafanyia usafi yeye wakina mama katika sehemu zao za siri, pale pale mbele ya watu, watu wamejaa katika kanisa hilo.
za siri.
Anatoa amri pale, akifika mama anafika pale mbele, anavua nguo yake ya ndani pale pale kanisani, anavua nguo ya ndani, na baada ya hapo yule bwana amekamata mashine ya kunyolea, ananyoa sehemu za siri za mama, anamnyoa yeye huyo bwana mwenyewe ndio ananyoa.
Ba a, yɛ ready sɛdeɛ wɔayi tie biara no. Waa wo ba a, waa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ bɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ akeka sɛ wɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pants. Mempɛ ne saa. Mote aseɛ? Nti waa wo no wo ba a, woworɔ wo pants ne ɔsɔfo panin mayi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah paa. Nti sɛdeɛ na meka no, Leviticus nsɛm no, sɛdeɛ kaeɛ no, wɔse deɛ ne ho ateɛ no, wɔnyɛ dɛ wɔnyi ne ho nwi na ɔnnware. Nti after wei sei no, direction wei sei no, sɛ meyi wo ho nwi no nyinaa wie a, me asɔfo panin mekɔ dware wo na wo ho ate.
Wote aseɛ? Saa nneɛma wei sɛ sɔfoɔ megyina hɔ na sɛ meyɛ saa direction wei a, nkurɔfoɔ sɛ yɛ ɛne wɔmfiri Nyame, ɛne wɔmfiri Nyame, wɔmfiri Nyame. Na mommisa ne sɛ memfiri Nyame na mefiri ne maame anaasɛ mefiri ne yere panty mu. Yɛ moma me nte saa nsɛnsɛm wei sɛ obi ka saa asɛm no bi de akyerɛ me. Ɛna no sɔfoɔ bi mete yɛ ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ayi yɛfrɛ no yɛso ɔsɔfoɔ ataase hwan. Ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ɛyi sɔfoɔ me mfiri Nyame na kwankyerɛ a ɛmfiri Nyame nko ara na meyɛ dɛ meyeyɛ. Sɛ nkwaseɛ sɛ wɔyɛ a obi ntena baabi ne wɔnka nkyerɛ me. Nyame bɔ me no, Nyame ade nwosra no ɛma me no, na wɔ hɔ nom bi. Diifoɔ no firi Nyame, wɔdiifoɔ no firi wo maame anaasɛ ɔfiri wo papa. Sɔre a nsɛm a ɛho hia. Bible ka sɛ moma ne mmom nyini no na abɛtutu afiri mu. Wɔsoma wo sɛ wowɔ wo sɔfoɔ no a wotoɔ no, wo na tutu firi mu. Ma ne mmom nyini, adɛn nti na wo na wotutuo? Amen paa. Amen. Pae wɔgyeɛ no fa ahodeɛ de ma wabrabɔ. Ɛfiri na di kure, yɛdeɛ ne adom ne kɛseyɛ na ɛmmra wo soɔ. Nyankopɔn wɔntrɛ wo hyia mu na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Kɔ ne kɔde yie, adom no nti, amen. Amen. Bitumi bɛdaadaa me, sɔfoɔ mekɔsra me maame, mekɔsra maame nti ma me try transportation. Wode bɛma ne saa ne wɔde nkɔda bɛrima nkyɛn. Ɔkɔkɔda hɔ nom ne yɛne ne da, yɛne ne da, yɛne ne da saa yɛntua ne ka na ɔbɛka kyerɛ ɔsɔfoɔ me nneɛma nkɔ yie. Ɛdi hunu nko adeɛ deɛ bɔ mo nsa ma no. M'ani abere. Mogye di sɛ yɛ na ɛyɛ me fɛ sɛ meyi mmerewa ɛtwɛn ɛso nwi. Hwɛ maame panin a wɔgyina m'anim a meyi na ayi so nwi. Sɔre a na mo kekakeka ho nsɛm. Aberanteɛ no a wɔretwa me no, momfa mo phone so ne nyinaa mmra. Obiara fa no phone bɛgu ha nom. Obiara fa no phone bɛgu ha. Sɔre adeɛ hia na moyeyɛ yɛ. Motwa nam de akɔtɔ abɔnten sɛ asɔre deɛ ɛtwɛn so nwi ne yɛyi.
Kitoka hapo anakuja mwingine na mwingine, wengine watu wazima kabisa ambao wanaweza hata kumzaa huyo mchungaji. Leta mwingine na mwingine, na kijana ambaye mfuasi wa huyo mchungaji ameshika tishu anapokea na chombo cha udongo cha kuzitengenezea hizo kitu.
Na chombo cha udongo cha kuhani
Ujue anazinyoa hizo, anazipeleka wapi?
wapi?
Kufanya nini?
Nini?
Haya ni mambo ambayo tunayaona ya ajabu kabisa, mafundisho ya ajabu ya kudhalilisha kabisa. Kina mama, wanawake wanadhalilishwa katika makanisa na watu hawasemi.
Na hii clip tutaiweka tu.
Klipu ipo.
Naam.
Kwa hiyo mambo ni makubwa sana.
Kameraman wetu ataiweka hapo, mtaiona dhahiri.
Kama ikiwa inafaa, ikiwa inafaa.
Itafaa tu, ataweka tu inshallah.
Okay, inshallah. Basi mimi niseme kwamba tunakwenda kufunga kipindi chetu kwa leo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Nilikuwa mimi hapa na Sheikh Yusuf Diwani, na kipindi hichi kinaitwa Tanbihi, yani uzinduo.
Tatanbihi.
Tunakuzindua uzinduke, usibabaishwe na porojo na mipango ya semina hizi za wanaozukazuka. Yuko mtu mmoja mwingine na mjinga mjinga amezuka na anajifanya yeye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo usibabaishwe na chochote cha wanaozuka na makurupuko yanayokurupuka hawa watu ambao wanakurupuka. Njaa inapopanda kichwani inamtuma mtu akurupuke na mambo ya ajabu. Niseme tu tukutane tena katika kipindi kingine. Ni mimi Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra nikiwa naye mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunasema alamsiki.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.